Hivi bwana Konde Boy,
Eh bwana wewe.
Tanzania hapa kama wanatafuta rais kati ya Harmonize na Diamond, wewe kula yako unampa nani?
Yaani kweli ndio maana watu wafupi siku zote akili nyie wala hamna.
Ah, samahani bwana. Sijakwambia unitoe akili.
Mimi nakutoa akili kwa sababu kwanza ukimzungumzia Harmonize Tandahimba nzima sisi kumtegemea yule mbunge tayari. Na miaka ijayo hapo baadaye yule kumpa urais kabisa. Ndio ujue kama yule Konde Boy kweli.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yule Diamond yule, yani kama ndo anagombea urais hadi watoto wadogo wale wanampigia kula. Nyinyi wa Makoto bado mmechelewa kila kitu.
Labda yaani labuda yani akachukua mahela popote yale kwenye reli pumbavu kweli.
Sio la buda, sema labda.
Yaani mimi unanichukulia kolo kama wewe ni.
Wewe nitapata tabu kweli mpaka kuelewa. Kama sasa vipi mnaenda?
Wapi?
Kila mtu anaifahamu sasa hivi. Habari ya mjini kwenda. Ndio maana nauliza vipi mnaenda? Mimi nitawanunulia chochote mnachotaka. Sijui chips kuku, chips yai, visoda soda hivi vyote mimi nawapa. Je, mnaenda?
Wapi?
Sasa hivi habari ya mjini kwenda wana. Ina maana nyinyi wote hapa hamjui kitu gani ninachokizungumzia. Nyinyi niambieni kama
Yaani kweli watu wafupi siku zote akili hamuna ya kujiongeza. Ya hata kufikiri hamuna uwezo kufikiri magu juu. Hata hali hiyo magu tu kisigino kinataka kushika uchogo.
sikiliza bwana.
Je, mwenyewe ukimuona
Ondoka. Unaona mazingira haya jinsi yalivyo.
acha upumbavu nyie mabinti, hebu nendeni zenu atakuharibeni masomo yenu huyu. Ana lolote, hebu ondokeni ninyi. Hebu nini wewe? Sasa sikiliza rafiki yangu ngombe, umeona bwana? Wakati unaongea habari za chipsi yai na soda, yaani basi mimi roho yangu ilikuwa kilipuka sana, umeona? Sasa cha msingi fanya sisi tule hivyo vitu.
Koma kabisa.
Hata kunipa mimi wewe na kwa wale kununua miaka 30 kisa chipsi yai, unaonaje? Yaani nyie watu wafupi sio watu kabisa, na ndio maana nyie hamunaga akili ya kujiongeza.